Kwa jina naitwa Ali Mbaruku Al-Qaida nickname, ni kocha kutoka Ifakara, timu Kilombero Soka Net Academy.
Ndio, leo mmeweza kuwaporomoshea magoli 3-1 Mwembeni FC. Uliona udhaifu uko wapi katika maeneo ya uchezaji kwa Mwembeni FC?
Mwembeni FC wanacheza vizuri, lakini ubaya ni kwamba walikamia sana na walikuja na matokeo ya kwamba wao watashinda, lakini wamekosa kujua kwamba timu wanayocheza nayo ni timu ina makocha wenye uweledi mkubwa na ufahamu na wachezaji wana uzoefu na experience kubwa, hata kama wadogo wameshacheza mashindano mengi sana. Kwa hiyo kilichowasababisha kuwaumiza hicho, lakini wangekuwa wanatuheshimu basi matokeo mimi naamini angekuwa mabaya kwetu.
Sawa sawa.
Naam.
Mnajipangaje sasa kuelekea 16 bora?
16 bora sisi cha kujipanga, sisi bwana hatuna nyongeza ya watu kwa sababu kiasili sisi timu hii ni akademi, timu inategemea wachezaji waliokuwepo ndio watakao kuwepo kucheza 16 bora.
Hao hao.
Na ndio hao hao.
Sawa sawa. Unawaambia nini mashabiki wa Kilombero Soka Net kokote uliko?
Mimi ninachotaka kuwathibitishia tu wa mashabiki wanaotoka Ifakara na mashabiki waliokuwepo hapa Mlimba, kwa sababu jina langu kubwa naeleweka sana kupitia kwenye mabasi kwa jina la Al-Qaida. Kwa hiyo na washabiki wengi, sina maana ya Ifakara tu, hata Mlimba, Mngeta, sehemu zote na washabiki. Cha kufanya washabiki, nataka niwathibitishie kwamba wao waamini kwamba chochote kile kinaweza kikapatikanika sawa sawa na sungura kumdondosha tembo.
Sawa.
Inawezekana tu tukafanya hivyo kwa sababu tuna uzoefu, tumeshachukua mashindano mengi, tumechukua Arusha, tumechukua Dar es Salaam, tumechukua Morogoro. Kwa hiyo tuna uzoefu kwa kupitia vijana hawa. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu akitujalia basi tunaweza tukachukua.
Sawa. Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Naam.